Rais Jakaya Kikwete amehutubia katika mkutano huu wa Umoja wa Mataifa unaofanyika kila mwaka hapa mjini New York, Marekani, zikiwa zimebaki siku 461 za kukamilisha muda uliopangwa katika utekelezaji wa malengo manane ya milenia yanayojumuisha upatikanaji wa elimu ya msingi kwa maeneo yenye changamoto kubwa za rasilimali na vita, kuendeleza usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake, kupunguza vifo vya watoto wakati wa kujifungua na kuboresha huduma za uzazi kwa kina mama wanaojifungua. Mengine ni kukabiliana na ugonjwa wa ukimwi na malaria, utunzaji wa mazingira na maendeleo endelevu yanayowashirikisha vijana na watoto. Katika ajenda hii, Rais Kikwete amesema muda uliobaki unapaswa kutumika kuongeza nguvu kuyakamilisha malengo hayo, na kwamba maeneo ambayo yatakuwa na changamoto yatiliwe mkazo katika kutekeleza mkakati mpya unaolenga kujenga, kufanikisha na kutekeleza ajenda ya mabadiliko baada ya mwaka 2015 kiuchumi, kijamii na mazingira.
We should also learn from the challenges and failures during the implementation of the MDGs in conceiving the goals, targets, and indicators of the next or the 2015 New Agenda.
Tunatakiwa kujifunza kutokana na changamoto na maeneo tuliyoshindwa katika utekelezaji wa malengo ya milenia wakati tunaelekea kutekeleza mipango, mikakati na viashiria vya malengo mapya ya mabadiliko ya kuanzia mwaka 2015.
Tanzania stands ready to cooperate with the rest of the members of the United Nations family in building consensus on the post-25 2015 development goals.
Tanzania ipo tayari kushirikiana na nchi zote wanachama wa Umoja wa Mataifa katika kufanikisha mikakati na malengo mapya yajayo.
Aidha, Rais Kikwete ameyataka mataifa mengine duniani kuacha kulinyanyapaa bara la Afrika kutokana na kukumbwa na ugonjwa wa Ebola uliozikumba baadhi ya nchi za Afrika Magharibi, akitaja Liberia, Sierra Leone na Guinea, na kusema haikuwa sahihi kwa baadhi ya mataifa kulitenga bara la Afrika, kwa mfano kufuta safari za ndege na kuona kama vile bara lote la Afrika lina ugonjwa huo na badala yake yasaidie kuukabili.
I appeal to everyone here please help Africa. Help African nations
Tafadhalini yasaidieni mataifa ya Afrika ili unyanyapaa unaojengeka kuwa mataifa yote ya Afrika yana ugonjwa wa Ebola ukome.
so that the stigma that is developing against Africa is stopped because of Ebola.
Taarifa zinazoenezwa kuwa idadi ya watu waliokuwa wanakuja Afrika wanaacha ama kufuta safari zao kwa sababu ya Ebola zinaudhi, zinatishia maendeleo ya utalii, biashara na uwekezaji wa Afrika.
Reports that the number of people from other continents, that there are people from other continents are now shying away from coming to Africa and canceling travel plans because of Ebola is disturbing.
Tunaomba Umoja wa Mataifa watangazie kuwa Afrika ni bara ya nchi 54 na sio nchi ya majimbo 54.
It is threatening to kill the all-important tourism industry, trade, and investment flows to Africa. May the United Nations and Friends of Africa please help us to tell the world that Africa is a continent of 54 countries, not a country of 54 provinces.
Kufuatia hotuba hii ya Rais Jakaya Kikwete, nimezungumza na kaimu mkurugenzi wa kinga wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Dr. Neema Lucy Bamaila, ili kujua Tanzania inakamilisha muda wa malengo ya milenia ikiwa imepiga hatua zipi katika sekta ya afya.
Tumepiga hatua kubwa sana katika kupunguza vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5. Ukiangalia kwamba mwaka 1999 tulikuwa tuna vifo 147 kwa kila vizazi hai 1000. Sasa ripoti ya UN inaonyesha kwamba kwa mwaka 2013 sasa tumefikia vifo 52 kwa kila vizazi hai 1000. Maana yake kwamba tumefikia malengo ya milenia, tumepunguza vifo kwa theluthi mbili. Vifo vya kina mama pia tumepunguza, lakini si kwa hatua, si kwa kasi ambayo ingehitajika. Sasa hivi tuko kwenye vifo 432 kutokana na sensa kwa kila vizazi hai 100,000, na lengo la milenia ilikuwa tufikie 193. Kwa hiyo
Gerson Msigwa, TBC, New York.